Wakazi wa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma wameshauriwa kuanza kupanda miti ambayo itasaidia kutatua changamoto mbalimbali za kifedha, huku serikali ikija na mradi mkubwa wa ufugaji nyuki ambapo wakazi wa manispaa hiyo watanufaika na mradi huo. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Endaenda. Hayo yamesemwa na Waziri wa Maliasili na Utalii ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, akiambatana na wataalamu kutoka ofisi ya manispaa ya Songea katika ziara ambazo wanazifanya katika kata zote 21 ambazo zipo katika jimbo la Songea mjini katika kusikiliza na kutatua kero za wananchi wa jimbo hilo, ambapo Dr. Ndumbaro amesema kutakuwa na mradi mkubwa wa ufugaji nyuki sambamba na kiwanda cha kuchakata asali. Hivyo wananchi wa manispaa ya Songea wametakiwa kuchangamkia fursa hiyo kuanza kupanda miti hasa katika kipindi hiki cha mvua za masika.
Tunahimiza kupanda miti kwa sababu kuna mradi mkubwa wa nyuki, kuna mradi mkubwa wa kufuga nyuki tunauleta Songea. Tutafuga na kiwanda cha kuchakata asali hapa Songea. Na wala sio habari ya habari, ni habari ya mwakani mapema. Kwa hiyo lazima tupande miti sasa, tuanze kufuga nyuki sasa. Kitakapofungwa kiwanda hapo mwakani, tuna sehemu ya kwenda kuuza asali yetu. Asali ina thamani sana. Lita moja ya petroli tunanunua shilingi 2000. Lita moja ya asali ni shilingi 10,000. Unaona thamani yake? Lakini wewe ukishaweka mzinga, wale nyuki unawalisha, unawapa dawa, ni bure. Kwa ni mradi ambao tunauleta. Kwa hiyo tuanze kupanda miti na wataalamu watakuja kutuelekeza jinsi ya kufuga nyuki.
Na baadhi ya wakazi wa kata za Lilambo na Lizaboni ambazo mbunge amezitembelea wapata nafasi ya kuelezea kero ambazo zinawakumba.
Changamoto yetu katika shule ya sekondari Sili, wanafunzi wanatoka mbali sana. Kuna wengine wanatoka Mang'ua kule mbali, wengine Peramiho, wengine Lilambo kusoma Sili. Kiukweli ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo hii inapelekea wanafunzi kushindwa kufanya vizuri katika masomo yao.
Kero yangu kubwa, barabara za mitaani. Barabara zimekuwa mbaya sana, zimechimbika sana, hatuna barabara za kupitia, hasa kwa upande wetu sisi kule Madizini. Tumepimiwa barabara zimeonyeshwa, lakini hatuna barabara.
Ulipokuwa unaondoka au tulipokuwa tunafanya kampeni, Mheshimiwa, tuliahidi mbolea shilingi 46,000. Baba ulipoonyesha mgongo tu 52. Kwa hiyo mheshimiwa, nikuombe mheshimiwa, haya yote ni maombi tu mheshimiwa. Basi kwenye bodi muwe mnakaa mkajaribu kuangalia ni namna gani vitu hivi vinaweza vikapungua.
Baada ya miaka miwili mitatu tukifanya research tutakuta watu wote hapa wanaugua matumbo kwa sababu ya kujinunulia dawa bila kupima. Ombi langu kwako na swali langu kwako ni kwa nini kwenye baraza la mawaziri sasa msitengeneze ajenda kumsaidia huyu Mtanzania maskini kwa kufuta kabisa cheti, yani cheti kisilipiwe kiwe bure, ili 5,000 ile akienda kwenye vitu vingine atapata dawa na matibabu safi, ili mwili wake utibiwe kwa uhalisia kabisa.
Kwa upande wake Michael Mbano ambaye ni meya wa manispaa ya Songea amewataka wakazi wa manispaa hiyo kujiunga na mfuko wa CHF ulioboreshwa ili kupunguza gharama za matibabu ambazo wananchi wanazipata.
Wenzetu maeneo yote wamenufaika na kujiunga kwa bima au CHF iliyoboreshwa. Takwimu za kimkoa inaonyesha sisi ni wa mwisho, hatujalipokea swala la CHF. Mara ya mwisho tumeambiwa na taarifa ambazo ziko pale mkoani, tayari pana milioni 400 ziko pale kwa wale wanachama wa CHF, lakini sisi hatunufaiki nazo. Niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, na ilani yetu imetusisitiza tujiunge na CHF iliyoboreshwa. Shilingi 30,000 unatibiwa mwaka mzima ndani ya familia watu sita.
Mheshimiwa mbunge ataendelea na ziara zake katika kata zote za manispaa ya Songea na kusikiza kero zote ambazo wananchi wa manispaa hiyo watamueleza. Endelea kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook kwa jina RUVUMA TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya RUVUMA TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni RUVUMA TV.